Kwenye michuano ya kimataifa hivi karibuni ni pamoja na management yao chini ya rais wao Engineer Hersi Said, ambaye yeye ni kiongozi wa Umoja wa Vilabu barani Afrika. Engineer Hersi Said pamoja na management yake ni silaha mojawapo ya kuifanya Yanga ifanye vizuri katika michuano mbalimbali wanayoshiriki katika miaka ya karibuni. Ndio, ni kupitia management ya Yanga ndipo Yanga hujivunia kuwa na benchi bora la ufundi, kuwa na wachezaji bora katika eneo la kuchezea na hatimaye kufanikisha mipango yao. Msimu uliomalizika wametoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 4 mfululizo, kombe la shirikisho la benki ya CRDB mara 4 mfululizo, lakini msimu uliomalizika wametoa mataji mengine, kombe la Muungano, Ngao ya Jamii, kombe la Toyota, lakini wakafika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Msimu wa nyuma yake kwa maana 2023-24 Yanga ligi ya mabingwa alikwenda mpaka hatua ya robo finali, ikiwa ni msimu ambao walirejea tena walau kufika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kushindwa kufanya hivyo tangu 1998, wakati huo Yanga ikiongozwa na muundo uliokuwa awali, mwenyekiti wa klabu hiyo Rashidi Ngozoma Matunda. Sasa kwa hivi sasa Yanga wakati wakijivunia Engineer Hersi Said, wapinzani wao katika raundi za awali ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni Wiliete ya kule nchini Angola, nao wanaye Engineer Hersi Said wao Wiliete. Hawa ni wawakilishi wa Angola katika ligi ya mabingwa barani Afrika kama ilivyo Petro Atletico, baada ya kumaliza katika ligi kuu ya Angola wakiwa nafasi ya pili kwa msimu uliomalizika 2024-25. Hawa Wiliete walimaliza ligi katika mechi 30, walifunga mabao 49, waliruhusu mabao 23. Wakiwa chini ya kocha Evado Chisande walikuwa wakicheza soka zuri na matarajio ni kwamba watafanya vizuri zaidi katika ligi ya mabingwa barani Afrika, wakianzia mechi za awali ambazo wanakwenda kucheza tarehe 19 dhidi ya wananchi Yanga. Katika maeneo mengi wanaofanya vizuri Wiliete ni pamoja na eneo la uongozi, na wanayejivunia ni pamoja na huyu unayemwona hapa, anaitwa Wilson Faria. Yes, huyu ndiye rais wa Wiliete, huyu ndiye Engineer Hersi wa Wiliete, mwana mipango na mikakati katika management yao kuhakikisha Wiliete inatimiza mipango yao. Wiliete ni timu iliyoanzishwa hivi juzi tu, wameanzishwa Septemba 2018, mwezi Septemba ndio. Lakini chini ya uongozi wa Wilson Faria kama rais wa klabu hiyo na vile vile ndiye meneja wa masoko na biashara, timu hii imekuwa ikifanya vizuri zaidi katika siku za karibuni tangu ilipopanda baada ya kutoa nafasi kutoka kwa Benfica du Lubanga, yenyewe ndio ikachukua nafasi na kuingia katika ligi kuu ya Angola, ikirahisishiwa safari yake tangu kuanzishwa kwake 2018 19, 19 20, 2019 2020 ikaingia katika ligi kuu ya Angola, ambapo iliposhiriki kwa mara ya kwanza ilimaliza katika nafasi ya 9. Mara ya pili iliposhiriki msimu wa 2020 2021 ikamaliza katika nafasi ya 7. Timu mpya hii 2021 2022 ikamaliza katika nafasi ya 11. 2022 2023 ikamaliza katika nafasi ya 4, ikapanda. Lakini 2023 2024 ikamaliza katika nafasi ya 5. Hivi ndivyo ilivyo perform, ilivyofanya kwa ufanisi ushiriki wake katika ligi kuu ya Angola. Lakini msimu uliomalizika chini ya Wilson Faria ikazidi kufanya vizuri na kuwaduaza wengi kwa kumaliza katika nafasi ya pili, ikiwaacha vigogo kama Di Agosto, ikiwaacha kina Bravos de Maquis na klabu nyingine za muda mrefu katika ligi kuu ya Angola, klabu maarufu. Wao Wiliete sasa wamemaliza katika nafasi ya pili, wanakwenda kuiwakilisha Angola miongoni mwa timu mbili zinazokwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ligi kuu ya Angola almaarufu kama Girabola ni ligi namba 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa taratibu za CAF, ligi bora 12 za juu zinakuwa na timu mbili katika ligi ya mabingwa barani Afrika na timu mbili katika kombe la shirikisho. Ndio maana Angola wana timu mbili ikiwamo hii ya Wiliete. Wanachojivunia ni pamoja na huyu Wilson Faria, rais wao, ambaye amekuwa akipata sifa nyingi juu ya uongozi wake na kuifanya Wiliete iendelee kuwa klabu bora katika utawala wake, kwenye kusimamia masuala ya fedha, kwenye kusajili wachezaji nyota na kuwabakisha nyota waliopo ili mwisho wa siku kuendelea kufanya vizuri. Miongoni mwa nyota wao Ambao wameendelea kuwa nao wakifanya vizuri sana ni Joan Chingonda Manya. Yes, Joan Chingando Manya. Joan Chingando Manya ambaye ndiye top scorer katika ligi kuu ya Angola, mfungaji bora msimu uliomalizika akiwa amefunga mabao 22 baada ya kucheza mechi 17 dakika 450. Yaani amefunga mabao mengi matano zaidi ya idadi ya mechi alizocheza. Kumbakisha mchezaji nyota kama huyo mwenye umri wa miaka 30 plus, maana yake panahitaji uongozi imara wa mtu kama Wilson Faria kuhakikisha anabaki na kipaji hiki katika ufungaji. Ni mchezaji mzoefu ambaye anawabeba sana katika upachikaji mabao, akifunga mabao takriban asilimia 45 ya mabao yote aliyofunga Wiliete katika ligi kuu ya Angola, kwa sababu kwenye mabao 49 Mwamba katupia mabao 22. Yote hayo hamasa na ufanikishaji wa mipango kazi ya Wiliete. Muhimili wake ni huyu Wilson Faria. Je, katika mechi hii ya tarehe 19 mwezi wa 9 na marudiano itakayofanyika jijini Dar es Salaam, nani ataibuka kidedea kati ya Wilson Faria papa huyo unayemuona na Engineer Hersi Said wa Yanga? Ni mihimili ambayo itaonyeshana ubora katika kuona timu zao zinafanya vizuri kwa kuzihamasisha, kwa kuzipa mahitaji muhimu, kwa kuhakikisha vikosi vyao vinakuwa imara zaidi ili kusonga mbele kwa hatua inayofuata kucheza dhidi ya bingwa wa Malawi ama bingwa wa Madagascar. Itakuwa vipi vita baina ya wawili hawa? Lakini mmoja ni kiongozi wa umoja wa klabu barani Afrika, mwingine ni kiongozi wa Wiliete tu ambaye anafanya vizuri sana na kuibua gumzo Angola, akimwagiwa sifa kede kede kwa namna anavyoiendesha klabu ya Wiliete. Nini kitakachotokea ni swala la kusubiri. Mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.